Na mwafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Na mchezo wa leo Yanga dhidi ya CR Belouizdad uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo ya mechi hiyo bwana, Young Africans imeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Leo ni siku ya Pacome Day na wananchi wamekuja kipacome Day. Lakini kitu ambacho kimewashtua watu wengi kwenye huo mtanange, kipindi ambapo Yanga wanafunga goli la 4 kupitia kwa mshambuliaji wao mpya kabisa Joseph Guede, msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe alionekana akishangilia kwa hisia kali, alionekanika akishangilia kwa furaha iliyopitiliza. Yaani ilifikia kipindi Ali Kamwe anashangilia ikiwa sauti haitoki, huku akijipiga kichwa, huku akiinama na mchozi ukimtoka. Watu walishangaa na hawakujua nini tatizo hadi anashangilia bila kutoa sauti, mchozi ukimtoka, huku akigongagonga kichwa chake kwa mikono yake miwili, yani mfano wa mtu ambaye anajipiga kichwa mwenyewe. Watu waliona labda ni furaha kupitiliza ndio kitu ambacho kilichomfanyisha hadi iweze kuwa hivyo kwa Ali Shaban Kamwe. Lakini hatimaye baada ya hiyo hali kuendelea na staili yake hiyo ya ushangiliaji, huku akimshukuru Mwenyezi Mungu, anaonyesha kabisa mikono yake ikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimetokea, na dua zao zilikuwa zinahitaji idadi ya magoli yasiyopungua 4 ili wajihakikishie kufuzu katika hatua ya robo fainali. Baada ya dakika kama kadhaa hivi kwenda mbele, zilipoongezwa dakika za nyongeza, alionekanika Ali Kamwe akishindwa kabisa hata kunyanyuka. Alijitahidi kunyanyuka ili aelekee katika sehemu nzuri na salama kabisa kwa ajili ya waandishi wa habari kuweza kumhoji na kuweza kutoa yake ya moyoni. Alishindwa kunyanyua hata mguu mmoja. Ali Kamwe aliweza kuanguka chini na kupoteza fahamu. Kifupi, amezimia, na unavyoiona hiyo ambulance ndio imeweza kumbeba Ali Kamwe na kuweza kumkimbizia hospitali ili aweze kupata matibabu kwa haraka iwezekanavyo kwa mshtuko ambayo ameupata msemaji wa Young Africans. Lakini kikubwa, wapenda soka wa Tanzania na wanayanga, inahitajika kipindi hiki tumuombee msemaji wa Young Africans Ali Kamwe aweze kupata huduma kwa wakati na aweze kuendelea vizuri ili tuweze kupata maneno yake au matamshi yake baada ya mchezo huu kutamatika na Young Africans kuweza kutimiza lengo la kufika katika hatua ya robo fainali. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.